Eminenza, cari fratelli, buongiorno. Good morning. Porgo un caloroso benvenuto alla vostra delegazione, cari amici buddisti, nonché ai rappresentanti della società civile cambogiana. Sono grato per questa visita che mira a consolidare la vostra amicizia duratura come leader religiosi impegnati a migliorare la cooperazione interreligiosa.
Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi 19 Januari 2023 amekutana mjini Vatikani na wawakilishi wa Kibudha kutoka Kambodia, ambapo amewakaribisha kwa shangwe na pia wawakilishi wa jamii ya kiraia ya Kambodia. Ni furaha yake kwa ziara hiyo ambayo inashangaza mshikamano wa urafiki wa kudumu kama viongozi wa kidini wenye bidii ya kuboresha ushirikiano wa kidini, chombo muhimu cha kijamii ambacho kinaruhusu watu kuishi kwa amani kama kaka na dada waliopatanishwa kati yao na katika mazingira wanamoishi. Katika wakati ambamo familia ya kibinadamu na katika sayari yetu inajikuta mbele ya hatari kubwa, wao walichagua fursa ya uongofu wa kiikolojia kama mada ya mkutano wao. Hii kweli ni ishara halisi ya kukuza hisia kwa wasiwasi kwa ajili ya ustawi wa dunia, nyumba yetu ya pamoja, na kwa ajili ya michango muhimu ambayo inauishwa na imani za kidini na tamaduni za kiroho, na ambapo wanaweza kutoa mchango mkubwa katika nchi kwenye mchakato wa uponyaji wa kidini na kujenga upya uchumi baada ya mgogoro wa kijamii na kisiasa kwa miaka 10 ya mwisho. Baba Mtakatifu Francisko ameongeza, umaskini na ukosefu wa heshima kwa hadhi ya watu wanaosukumizwa pembezoni husababisha mateso mengi na kukatisha tamaa katika wakati wetu huu. Kwa hivyo lazima zilinganishwe na michakato iliyounganishwa ambayo inakuza ufahamu wa udhaifu mkubwa wa mantiki yetu ya mazingira. Ni haraka ya kutafuta kwa njia ya mazungumzo katika ngazi zote masuluhisho yaliyounganishwa kwa kuzingatia heshima ya utegemezi kimsingi kati ya familia ya kibinadamu na asili. Kwa sababu hiyo, kwa kufuata njia iliyofuatiliwa na watangulizi wake, Papa amesisitiza jinsi alivyoendeleza kuhimiza utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja, utunzaji ambao pia ni wito wa kuheshimu, kuheshimu kazi ya uumbaji, heshima kwa wengine na kuheshimu ulimwengu mzima. Lakini hii haiwezi kutokea bila mabadiliko ya moyo, mabadiliko ya maono na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo uongofu wa kiikolojia unajitokeza wakati kuna utambuzi wa mizizi ya kibinadamu katika mgogoro wa sasa wa mazingira, na hivyo ikiwa toba ya kweli inapelekea polepole au kusimamisha tabia za kiitikadi na kutenda madhara na kutokuheshimu uumbaji, na wakati watu wanajitolea kukuza mifano ya maendeleo ambayo huponya majeraha ya uchoyo kwa utafutaji wa kupindukiwa wa faida za kifedha, kwa ukosefu wa mshikamano wa mazingira. Uongofu wa kiikolojia unatazamia mabadiliko katika matendo binafsi na yale ambayo yanaukumba ulimwengu, na hivyo unatoa utambuzi ambao ni mchango wa kila mtu na unaoweza kuchukuliwa. Kwa njia hiyo, uongofu unatuita kubadilika, kubadili tabia mbaya ili kuweza kuota na kuunda na kutenda pamoja katika utambuzi wa mustakabali wenye haki na usawa. Majadiliano yanaonyesha utajiri mkubwa ambao kwa kila tamaduni za kidini unataka kusaidia juhudi za kukuza uwajibikaji wa kiikolojia kwa kufuatia misingi ambayo Buddha aliacha urithi wa wafuasi wake, miongoni mwa mazoezi yanayoitwa metta, yanayojikita kutodhuru viumbe. Na kwa kuishi mtindo wa maisha rahisi, Wabudha wanaweza kupata tabia ya huruma kuelekea viumbe, ikiwa ni pamoja na dunia, mazingira wanamoishi. Kwa upande wao, Wakristo watimize uwajibikaji wao wa kiikolojia wakati ni kama walinzi waliokabidhiwa, walinde kazi ya uumbaji, kazi ya Mungu aliyomkabidhi binadamu, kwa sababu aweze kuilima na kuilinda. Kwa maana hiyo, wao wakiwa watunzaji wanaotegemewa, wanalinda uumbaji, kazi ambayo Mungu amekabidhi kwa mwanadamu kuikuza na kuitunza. Papa amewashukuru tena kwa ziara yao iliyothaminiwa sana na anatumaini kwamba kukaa kwao Roma kutakuwa na mapendekezo mengi na kutajirishwa. Pia anahakika kwamba mkutano na maafisa wa Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini utatoa fursa ya kuchunguza njia zaidi za kuendeleza ubadilishaji wa ikolojia kupitia mipango inayofanywa na majadiliano ya Wabudha na Wakristo nchini Kambodia na katika eneo lote zima. Juu yao na wakazi wa nchi yao pendwa amewabariki kwa baraka ya mbinguni.
Utanitoa katika wavu.
Walionitegea kwa siri.